Naam, hii ni Chapesa TV, tunazungumza michezo. Mimi naitwa Wazili Tambiko nikiwa napeperusha bendera vizuri kabisa katika mitandao ya kijamii. Huyu ni mwanachama Dar es Salaam Young Africans, pia ni shabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Young Africans, Zagaro Yanga. Ana mengi zaidi atatujuza hapa. Tuanzie na watani wao Simba Sports Club, jinsi walivyokuwa kileleni licha ya Azam Football Club kuwa juu pale kwa michezo 13 na pointi zao 30. Mambo vipi Zagaro?
Safi.
Mzima kabisa.
Namshukuru Mungu alhamdulillah.
Mambo mengine?
Na mambo mengine salama.
Naona umetoka kupata ibada yako njema kabisa.
Tusingeumbwa wanadamu na majini ila tumwabudu Mwenyezi Mungu. Hilo ndo jambo la kwanza.
Tuanzie hapa Zagaro. Simba Sports watani wenu wa jadi wamejiimarisha vizuri barabara.
Ndio.
Uchomoki msimu huu wenyewe wanakuambia hivi.
Hayo maneno tu hata kwenye kanga yapo. Yasikutishe sana.
Zagaro.
Mimi si ndo nakwambia. Kwani hata mwaka jana Simba hakuwahi kuongoza? Si alikaa kileleni? Lakini kila sehemu ina nafasi yake. Kama ulivyoona ngao ya hisani ilivyopatikana, ndivyo ndivyo kombe hivyo hivyo. Mungu hawezi kuwadhalimu, kila mtu kampa nafasi yake. Dar es Salaam Yanga Afrika ni namba 1, Azam namba 2, Simba Sports Club namba 3. Ndio walivyowekwa hivyo.
Zagaro uogopi?
Niogope nini sasa?
Ubaya ubwela kauli yao wamekuja nao msimu huu.
Sasa huo ubaya ubwela, ndio maana wakaulizwa we huogopi nini? Wana ubaya ubwela, we huogopi? Ndio sisi tunao.
Ubaya ubwela ndio neno ambalo linaoshika kwa sasa hivi huko kafu.
Hapa hapana. Haya maneno. Alafu mara nyingi sana huwa tunakataza wasitoke na misemo ya kike. Maana hii wenyewe wanawake wanapokaa barazani ndio wanasubiri waume zao warudi.
Zagaro.
Wanakuwa wanatoka na maneno maneno kama hayo.
Ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Kwani mwaka jana walikuwa wanasemaje? Si walikuja na ukuta wa Yeriko. Watu walivyozima umeme, watu si wakaingia tu nje ndani. Ili linakutisha hili. Kinyago chonge mwenyewe alafu kinakutisha ndugu yangu. Haiwezekani. Haiwezekani.
Ubaya ubwela za
Ndio kama mwaka jana walikuja na ukuta wa Yeriko, wakawa wanasema aishi mpaka aishe, basi ilivyoisha tukamaliza kwao. Na hii ubaya ubwela umeiona. Walivyofika kwenye ngao ya hisani wamepigwa, wamekuja kwenye ligi ya kwanza wamepigwa, na itakayokuja nyingine ya pili watapigwa. Wakitaka ndo hivyo, wasitake ndo hivyo. Haina mwenyewe zaidi.
unamwombea dua mbaya mtani wako.
Mimi simwombei dua mbaya timu hana.
Zagaro. Timu wana
Ile timu ya kuungaunga ile.
Zagaro.
Timu ya kuungaunga ile. Hebu iangalie juzi hapa ulivyoiona. Maana ukiangalia na Pamba hewe hewe. Mpaka wanadhulumu wale watoto wanapata penalty, wale watoto wanachomoa goli linakataliwa bila sababu. Sawa? Hiyo ndio useme timu ile ya mashindano.
Kocha Fadlu Davids, eh?
Kocha yule, hebu niambie kwanza aliwahi kuwa kocha mkuu wapi? Kwanzia maisha yake wapi alikuwa kocha mkuu?
Huko kwao.
Kwao wapi? Yule alikuwa na msaidizi tu mpaka anakuja huku ndo anapata kocha mkuu. Timu gani aliwahi kufundisha Fadlu akawa kocha mkuu kama alivyo labda makocha wote?
Zagaro, huoni takwimu yake ni nzuri, kafungwa mechi moja, katoa sare mechi moja Zagaro.
Sio sababu. Sio sababu. Kwani kocha wa nani kafukuzwa Uchebe akiwaje? Uchebe sikafukuzwa hapa?
Chebe kafungwa mechi mbili, kasuluhu mechi moja.
Ndio unasemaje? Sasa yule Fadlu na yule Uchebe nani zaidi? Hiyo timu yao ya kuungaunga kupiga piga paka ndo wanakwenda hivyo, dhuluma dhuluma na nini twende.
Hajapaka tena Zagaro.
Sasa kumbe kama watu wanaongoza ushirikina kama sio Simba nani?
Zagaro.
Wamekamatwa Afrika Kusini kama ulikuwa hujui, na faini wakapigwa. Walienda kucheza na timu gani kule? Ilikuwa sijui Orlando Pirates kitu kama hiki. Wakakamatwa kule. Sawa. Juzi kati sisi tunajua hilo. Hata kama TFF watakuwa ndo watu wao wanawabeba, wanawaficha, lakini sisi tunawaeleza ukweli. Wameenda kucheza na Pamba wakupita mlango sahihi. Usione kwamba faini anapigwa Yanga kwa sababu ya nini? Anapigwa vita nje na ndani. Lakini juzi kati wameenda kucheza na Pamba hawakupita mlango sahihi. Mimi ndo nakwambia sasa.
Zagaro.
Sisi tunajua hayo. Hawakupita mlango sahihi, wamepita mlango wa dharura. Lakini hawakupigwa faini. Sisi tunayajua hayo. Na juzi wamekwenda kufanya habari mule ndani ili Yanga afungwe na nani na nani mule. Sisi tutakuonyesha mpaka clip.
Namungo Football Club.
Sio na Namungo na Al Hilal.
Al Hilal.
Wamekwenda pale wameomba kufanya mazoezi hali ya kuwa sio siku yao. Yanga walivyoondoka wakatoa nyavu uliolaza makaburini huko kwa wazee wao.
Zagaro.
Clip nayo nikuonyeshe.
Nionyeshe clip Zagaro.
Clip si hapa hii, wameweka nyavu, wametoa nyavu ile.
Mtu ione. Mtu ione Zagaro.
Wametoa nyavu ya kawaida, wameweka nyavu yao. Sasa unachokataa nini?
Zagaro.
Sisi tunakuonyesha vitu live, sio kwamba labda tunabahatisha.
Kweli Zagaro, ya kweli. Ya kweli Zagaro hayo.
Ni sahihi ninayokuambia.
Mzee wangu.
Si baada ya kuisha mpira pale sisi tulikuwa tunaona wamekuja wana nani?
Wanafanya
Wanatoa nyavu ile walotoka nayo kwa babu, kwa wanafunga nyavu yao.
babu gani Zagalo?
Hakuna babu zao wenyewe wanategemea katika mambo yao ya ushirikina. Lakini kama sio Simba Sports ushirikina hawawezi kumfunga mtu yoyote nchi. Mimi ndo nakwambia.
So uwezo wa kina General Ateba kina Charles Ahoua,
Hakuna mchezaji pale. Hebu niambie mchezaji huyu alitokea timu gani? Akaja huku alikuwa namba 1, namba 2 akaja MVP wa Ivory Coast Masiala.
Ivory Coast MVP.
Hivi mchezaji unaweza ukapata namba gani?
Namba zinaongea.
Kuna mchezaji mule? Maneno wanayo. Wamesema hapa atakuja mtu.
Goli 5 assist 4.
Ndio nini sasa? Ndio nini? Hii clip hii.
Iko wapi clip? Iko wapi?
Yeah. Umeona hii clip hii?
Goli na gundo ile.
Umeona? Hii nyavu wanatoa hii. Na kuna mtu utamwona analeta nyavu nyingine.
Na nyavu wanazitoa.
Sisi tulivyomaliza tu kucheza na Al Hilal ni hii hapa hii.
Zagalo.
Lakini kama ingekuwa wao saizi wanataka kuhama nchi hivi, TFF haiwatendei haki, sisi hatuthaminiwi. Lakini hii clip ninayokuonesha hapa ni nyavu hii. Hawa ni makomando, wanajifanya makomando wa Simba, wamekuja kutoa nyavu hii ya zamani, wameweka nyavu. Na hii ndio tulikofungwa sisi goli 2.
Sio kama imeharibika Zagalo.
Imeharibika kwa muda gani? Baada ya kucheza siku maliza ndio imeharibika.
Labda imekaa vibaya.
Kuna goli lilipita pale nyavu ikatoka.
Labda ilikaa vibaya.
Hakuna, mboni wanatoa wanaweka nyingine. Kuna vibaya manake si wangekuwa wanafunga nyavu.
Labda ina matatizo kidogo.
Yepi? Wao wanahusikana na nini? Wao wanahusikana, wao ndio watu. Umeona hii nyavu wanaitoa? Unaiona hii nyavu? Haya ndio mambo yao ya ushirikina ambayo wao wanayaweza.
Zagalo.
Mimi nakwambia kweli.
Kumbe kuna ushirikina.
Na ndio wanaotumia. Kwani hata katika mechi hizi tulizopoteza nitakuonyesha chungu ambacho sisi tumekenda kukifukua katika uwanja huo, kina majina ya wachezaji wote wa Yanga Afrika.
Zagalo.
Vipo vitu humu, mimi si kiongozi, mimi sinajua. Mimi si kiongozi wa tawi, sisi tunajua.
Za ndani hizo.
Ndio tunakwambia sasa haya live kama ulikuwa huyajui. Hii nyavu nyingine ameleta mtu. Umeiona hii?
Zagalo, unazipata wapi hizi?
Sisi Santa kuyapata wakati mimi mwenyewe mule naenda kabla mechi haijacheza, si lazima tuende tukafanye survey mule na tufanye mambo haya. Ah, vipi?
Zagalo.
Mbona wameambiwa tupande ndege moja wamekataa? Si mama akatoa ndege hapo na wote tunaenda kule Algeria. Mbona wao wamekataa?
Sasa mtani kwa mtani Zagalo.
Sasa mtani kwa mtani sisi tunatoka taifa moja.
Sio tatizo.
Sasa sisi tunaenda sehemu moja.
Sio tatizo.
Kwa nini mama akatoa ndege wao wakatae? Kwa nini wakatae?
Maamuzi labda.
Maamuzi gani nataka?
Maamuzi yao.
Hivi shida inampendeza mtu kama nguo?
Zagalo.
Ndio nakuuliza, shida inampendeza mtu kama nguo?
Mdhamini si wanao Modeuji.
Mdhamini yuko wapi bwana?
Modeuji boss tajiri yule.
Tajiri yuko wapi? Ugonjwa wa moyo. Tajiri yule pale.
Amekuwa mgonjwa moyo tena.
Ingekuwa tajiri mpaka sasa hivi angekuwa na wachezaji wa kuungaunga.
Zagalo.
Si ndio nakuuliza, wangekuwa tajiri mpaka pointi moja kitu.
Amekupita pointi moja Zagalo. Usiseme utafungwaje?
Eh?
Utafungaje?
Ndio maneno.
Yanga hii itafungwaje?
Ndio.
Lakini imefungwa.
Ah, sawa. Lakini bado mimi na uhakika kwamba bingwa wa Simba hawezi kupata ubingwa.
Ikitokea Simba bingwa.
Haitotokea hiyo.
Ikitokea Simba bingwa.
Haitotokea hiyo.
Zagalo.
Mimi ndo nakwambia.
Mpira na matokeo.
Matokeo yake ni kuwa bingwa wa Dar es Salaam Young African. Ana timu bora, ana wachezaji bora na wanakaa kambi ya Victown.
Anasema wazee wako wamechoka. Wamechoka.
Hamna mchezaji alochoka mule. Wao wamefungwa hivi.
Timu haifanyi vizuri.
Mkienda kule mpirani waga mnaangalia.
Tuangalie Zagalo.
Unaangalia ule mpira unacheza Yanga na unacheza Simba.
Tuangalie Zagalo.
Unaangalia hivi nani mwenye performance ya mchezo wa mpira kati ya Simba na Yanga?
Yeah.
Nani mwenye performance ya mpira? Hivi si ndio walisema wazee wale? Hivi unakumbuka tulivyowapiga goli zile alizokataa yule nani? Mbona si hatulalamike? Kwa sababu mimi nakumbuka mechi zote za Ngao ya Hisani lazima tuwafunge magoli. Goli kafunga Pacome Zouzoua, limekataliwa hadi na bahati nzuri mimi huwa nakaa hapa mpaka saa 5 usiku. TV ile pale naangalia hapa mzee wa kipenga cha mwisho amethibitisha lile goli. Lakini refa alishafanya nini? Alishakataa. Goli alofunga Stephane Aziz Ki ni goli. Lakini refa wao alishafanya nini? Alikataa. Sasa tumlalamiki refa. Sisi tunaangalia mpira uwanjani. Na ukiangalia papato za kuwavuta wachezaji wetu sisi ndio nyingi kuliko za kwao.
Zagalo.
Klipu zipo. Klipu zipo, hata sasa hivi nikachukua CD nikuwekee kina Shomari Kapombe wanavyong'ang'ania wachezaji.
Anakutazama viongozi wa Simba Zagalo.
Ni vizuri zaidi, hamna mchezaji wa Simba. Kile Hassan Dalali mimi namjua mpaka kule Chamanzi anakokaa. Mshirikina hatari. Ndio kitu alichozoea. Kwa ajili Hassan Dalali.
Dalali huyu?
Na ukisikia na mechi ngumu ndio unasikia viongozi wamerudishwa Hassan Dalali, anarudishwa kufanya nini? Kiongozi wa mpira nchi hii ni mmoja tu.
Nani?
Engineer Hersi Said peke yake. Si ndio nakwambia bosi wake Ghalib Bilali, kiongozi wa mpira Engineer Hersi Said. Ni wao ndio viongozi wa mpira. Na ndio maana unawakuta kila inapocheza Yanga wao wapo. Ilipo Yanga wao wapo.
Kwani Simba waendi?
Nani anakwenda? Ahmed Ally. Utamkuta kila inapokwenda Ahmed Ally.
Lakini sio viongozi wengine. Hebu nitajie viongozi watatu unawaona kila inapocheza Simba. Viongozi watatu tu jukwani, kila inapocheza Simba na wao wapo, nitajie.
Unataka kusemaje Zagalo?
Hamna timu mule, kuna ujanja ujanja tu. Mimi sina kwambia kweli.
Unachezaji vijana, msemaji anasema wachezaji vijana.
Vijana
Kina Charles Ahoua, kina Duchu wapo pale.
inategemea na vijana. Inategemea na vijana.
Kina Musa Pimpin Kamara.
Lakini siku zote kijiji bila wazee hakiwezi kuwa kijiji. Mimi ndo nakwambia. Si watoto hawachelewi kutishiana visu, lakini watakwenda watu wazima, wataenda kutuliza kutokana na hekima na busara. Vijana busara hawana wala hekima, ndo wale unaowaona. Walitangaza sana hapo, tuna mtu hapa kimbunga kitanani, nywele za watu zitatoka. Huyu akija wa anaweka, unamuona, umeona, umuone.
Anaweka kazi yake.
Anaweka kazi gani?
Mpaka yule mpaka Stegano anampita, hana goli hata moja mpaka sasa hivi.
Mpaka mpira kutenga. Mpaka mpira kutenga. Sisi hatuna striker unavyotegemea wewe.
Yanga
Sisi msimu wetu, mfumo wetu sisi. Gusa, achia, twende kwa wenzetu mpaka tunahakikisha tumepata kwetu.
hamna striker tena.
Nani sasa?
Si Prince Dube bwana.
Sasa ndo unasemaje?
Si striker yule.
Kwa hiyo sisi mpaka sasa hivi tunaongozwa pointi ngapi? Tunaongozwa pointi moja na aliyekuwa mbele kileleni, si ndio? Haya, Dube kashafunga goli ngapi?
Ana goli hata moja.
Haya, sasa unasemaje sasa? Sisi mfumo wetu ndio huo, yoyote anakufunga. Na tuna search. Umeona juzi kilichotokea na Mungu? Umeona juzi kilichotokea na Mungu? Sasa ile Yanga ndo inarudi. Mimi ndo nakwambia Yanga ndo inarudi. Wakae sasa.
Asema amebahatisha.
Tumebahatisha na nini sasa?
Goli mbili.
Kuna goli la offside? Kuna goli la penalty? Kuna goli la offside? Kuna goli la penalty? Hakuna mbeleko mule. Sakeni mbewa kaingia kikalango na saka na saka, watu wanaweka kati.
Tuanzie.
Wale.